Mtazamaji, huku hayo yakijiri, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ameongoza mkutano wa walimu wakuu wa Machakos ambao uliofanyika Mombasa, akisisitiza ushirikiano kati ya utekelezaji wa mfumo mpya wa elimu wa CBE. Zaidi ya wakuu 350 walihudhuria mkutano huo ili kujadili mtaala huo, huku walimu wakuu hao wakisema lengo ni kuboresha uelewa pamoja na utekelezaji wake katika taasisi ya mashule mbalimbali. David Mulu alibainisha kuimarika kwa matokeo ya wanafunzi na ongezeko la waliojiunga na vyuo vikuu, akitoa wito wa ushirikiano miongoni mwa wadau. Vilevile masuala ya nyongeza ya mishahara kwa walimu wakuu na vilevile umuhimu wa afya akili pamoja na changamoto ziliweza kujadiliwa.
I must acknowledge that last year is a year that we must say that we are celebrating success, because that is a year where the performance in our schools improved.
More than 350 principals are here with us, and we are really honored also to have our chief guest. Amekuwa pamoja nasi, ametembea nasi kwa miaka 4 kwa sababu amekuwa ameshikilia mambo sana ya elimu.
We work in collaboration. The children that they are teaching are our children. And as me being the mother of Machakos, I have to be there to support them in everything that they do. And they know also I do not interfere with their work. We're asking the parents, please, the teachers have been responsible. They've taken care of their children. Now they have handed over the children to you. Please, parents, be responsible. Take care of our children. Vile walimu walitupatia watoto wakiwa, muwarudishe shule wakiwa hivyo.